Kwa jina naitwa Wakili Reonard Haule. Katika suala hili ninakiwakilisha Chama cha Walimu Tanzania, ni wakili wa Chama cha Walimu Tanzania. Kilichotuleta hapa ni swala zima la wana viongozi karibu idadi ya watu 10 ambao walikuwa wamekamatwa na polisi siku ya Ijumaa kwa tuhuma za kufanya fujo kwenye kikao. Wameshikiliwa kwa muda wa siku nne, kwa muda wa siku nne. Leo ni siku ya nne, na jioni hii polisi wamewapa dhamana kwa masharti kwamba warudi kesho saa 3 asubuhi, ambapo watapewa maelekezo ya ziada kwamba nini kifanyike. Kwa hiyo hadi kesho saa 3 tutakapokuwa tumerudi na wateja wetu hapa, tutakuwa katika nafasi ya kujua polisi wanasema nini, kama wamekusudia kuifikisha kesi mahakamani au wamewapa dhamana ya waondoke moja kwa moja na kwa masharti yapi. Kwa hiyo hayo mambo mengine yote yatajulikana kesho saa 3 baada ya kuja hapa kituoni.
Labda wanatoa sababu gani za kuwakalisha karibu tunasema ni saa labda 70 na siku 4? Ni sababu ipi hasa ambayo imefanya wakae muda wote?
Kimsingi hakuna sababu ya msingi ya kisheria, kwa sababu kama ni muda wa kisheria wa kuwashikilia watu ulishapita. Hakuna sababu ya kisheria ambayo imetolewa na polisi. Sana sana kama kuna sababu basi ni ya kisiasa, lakini kwa mujibu wa sheria za nchi hii hamna sheria yoyote inayoruhusu jambo hilo. Kwa hiyo tunaweza kusema kwa haraka wameshikiliwa kinyume cha sheria.
Labda kama kesho akija alafu hawana mashtaka yoyote ambayo yanatuhumu ya kuwapeleka mahakamani, nyie kama wakili na utaratibu wa kuwashikilia ndani ya saa 48 zimepita, nini ambacho mnategemea kufanya kwa ajili ya mteja wenu?
Hatuwezi kulisema kwa sasa, isipokuwa tutaangalia situation itakayojitokeza. Lile litakalokuwa limejitokeza ndilo litakalopelekea timu ya mawakili kukaa chini sasa na kufikiria kwamba nini kifanyike kuhusiana na hatima za wateja wetu walioshikiliwa kwa muda huo wote.
Hiyo timu
Na mpaka leo wameachiwa kwa masharti yapi kwa leo?
Hakuna sharti walilopewa zaidi ya kusema kwamba waripoti kesho saa 3. Ndio sharti pekee walilopewa la kuripoti kesho saa 3.
Unaweza ukatutajia wateja wako kwa majina au?
Ni wengi, wapo 10, siwezi nani, orodha yao ipo, lakini siwezi kuwataja kwa haraka katika hafla hii.
mko mawakili wangapi?
Tuna timu nzuri ya mawakili, siwezi kusema ni wangapi, lakini timu kubwa ya mawakili inayozidi 4.
Asante sana.